Eneo la Lukenya wanalalamikia kudorora kwa hali ya usalama katika eneo hilo, hali ambayo imeathiri pakubwa shughuli zao za kila siku. Kwa mjibu wao, imekuwa ni vigumu kuendeleza biashara kutokana na ongezeko la visa vya utekaji nyara na wizi wa pikipiki unaochangiwa pia na hali mbaya ya barabara. Kulingana na waendeshaji hao, imekuwa ni vigumu kufanya biashara ya bodaboda hasa nyakati za usiku kutokana na ongezeko la wahalifu wanaotoboa magurudumu ya pikipiki na kuwaibia.
Tunaposafirisha wateja wetu wakati wa usiku, kuna wakora huwa wanatutega na waya, na saa zingine tunaweza kuripoti kwenye police post yenye iko karibu Chief Camp hapa, na hakuna usaidizi. Tunaomba mambo ya security ya watu wa bodaboda area hii yetu iweze kuangaliwa, kwa sababu sisi pia ni wazazi na lazima tufanye kazi. Tunaomba waheshimiwa wetu wa area hii yetu watusaidie tupate security ambao inaweza kuturuhusu tuendelee na makazi zetu bila tatizo yoyote.
Usafiri haiko mzuri kwa sababu barabara ni mbovu. Kutoka kwa barabara kuja hapa kwa tauni yetu ya Kilili ni kilomita 7, lakini barabara ni mbovu, unatumia dakika kama 20. Wewe ambaye ni mahali unafaa utumie dakika 5. Kwa hivyo mheshimiwa wetu MP na gavana, tuangalilieni barabara ikuwe safi. Mambo ya barabara ikiwa safi, hata kwa usafiri wetu itakuwa.